Na tunafahamu kwamba hii leo kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Geita Gold, moja ya mpambano ambao kila mmoja anaotazama kwa jicho la tatu. Ni moja ya mchezo ambao utakuwa sio rahisi, ni mchezo ambao utakuwa na ugumu kulingana na namna ambavyo tunasema kwamba ni mechi ambayo zimekuwa tofauti tofauti. Sasa ni moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo tunasema kwamba mambo yako vizuri kweli kweli. Sasa twende tutazame hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwenye upande wa golini yupo Ayub Blackred kwa mara nyingine. Mwalimu anaendelea kumwamini golikipa Ayub Blackred kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi. Na kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika, mchezaji akimwamini basi mara nyingi amekuwa anamwamini mazima. Hivyo moja kwa moja kwa mara nyingine yupo kunako langoni. Ayub Blackred tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Moja ya beki ambaye amekuwa ni kitasa, lakini pia amekuwa anafanya shughuli nzito zaidi, na hivyo mwalimu anaendelea kumwamini ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia shughuli yake. Ni moja ya mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa anaendelea kuonyesha ubora wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo mwalimu Abdulrahman Benchika anaendelea kumwamini Mohamed Hussein kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kulingana na aina ya mchezo na namna ambavyo anatazama ni mchezaji gani ambaye yuko physical zaidi, kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika anampa nafasi tunasema kwamba Kennedy Juma, ambapo tunafahamu mara nyingi amekuwa anze mara kwa mara, lakini kwa wakati huu amempa nafasi. Lakini pia nikienda kutazama hapa atasaidiana na Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu kwamba ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anatoa faida zaidi ndani ya kikosi hicho, na hivyo mwalimu anaendelea kumwamini kunako kikosi cha kwanza. Hivyo Chefondo Malone atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo wa katikati naona jina la Babakar Sari kama kawaida. Kiungo huyu amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba, na wakati huu pia kama kawaida yupo ndani ya kikosi hicho. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Sadio Kanouté kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Lakini tunasema kwamba ni kiungo ambavyo tunasema kwamba vinakuwa ni vigumu kweli kweli. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Kratos Chota Chama. Kratos Chota Chama tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa kunako kikosi hicho. Hivyo Kratos Chota Chama atatumika moja kwa moja kwenye eneo la juu. Wakati huo pia kwenye eneo la winga pembeni kulia yupo Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo mwalimu anajua nini haswa ambacho anakitafuta ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Luis Jose Miquissone anapewa nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Imekuwa ni mara chache kuweza kuonekana kwenye kikosi cha kwanza, lakini wakati huu mwalimu ameona aweze pia kumpa nafasi, kwani anaamini kwamba kuna kitu haswa ambacho ataweza kukitoa kwa upande wa Luis Jose Miquissone. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mshambuliaji hii leo pia amekuja na mabadiliko. Pa Omar Jobe anakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Geita Gold.